Yesu asifiwe mpendwa. Niliyeko mbele yako kwa majina ninaitwa Frank Fabian Malagi, ni mchungaji katika kanisa la JCC, kwa kirefu ni Jesus Cares Church. Tupo mahali pa mkoa wa Pwani katika wilaya ya Kibaha, sehemu moja panaitwa Boko Mnemela. Tunaitenda kazi ya Bwana mahali hapa, na siku ya leo imekuwa ni vyema ndugu yangu nikushirikishe ujumbe mfupi wa habari ya neno la Mungu ambapo ninahitaji tutafakari pamoja habari nzuri ambayo nimeipatia title au jina au kichwa kinachosema umejiandaaje kwa maisha baada ya maisha haya. Umejiandaaje kwa maisha baada ya maisha haya? Yamkini unajua na ninahitaji tu nikukumbushe katika habari ya maisha baada ya maisha haya. Kiuhalisia tunaishi hapa duniani, tulizaliwa, lakini kama ambavyo tulivyozaliwa na siku moja tutakufa, na baada ya maisha yetu ya kufa kuna maisha mengine yanaendelea baada ya kufa kwetu. Na mara nyingi watu tumekuwa na kama kusahau au kujisahau. Unapotokea msiba, tunapokuwa kwenye mazishi, tunamsindikiza ndugu yetu, tunaomboleza, na ndani yetu tunaona kabisa kama ambavyo huyu ndugu ameenda, na sisi kuna siku moja tutaondoka. Lakini inapopita habari ya majonzi na msiba ule, tunarudi kwenye maisha yetu ya kawaida. Sasa leo nataka nikutafakarishe jambo hili la kwamba umejiandaaje baada ya maisha haya, kwa maana baada ya maisha haya kuna maisha mengine ambayo yanayofuata baada ya kufa, na kuna maisha mengine yanayofuata baada ya maisha haya. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Biblia, kwenye kile kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 16 kuanzia mstari wa 19 na ukasogea mpaka ule mstari wa 31. Kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 16 mstari ule wa 19 mpaka mstari wa 31 utakuta habari pale nzuri sana, na habari hii ni habari ambayo inahusu watu wawili. Kuna mtu ambaye alikuwa ni tajiri, na habari hii ni ya kweli ambayo Yesu Kristo alitumia katika kufundisha wanafunzi wake na watu waliokuwepo wakati huo, na akatoa habari hii ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye ni tajiri, lakini huyu mtu tajiri alikuwa ni mtu tajiri ambaye ana mali nyingi, na maisha yake kwa bahati mbaya aliishi katika maisha ya anasa, katika maisha ya kutopenda watu, katika maisha ya kutojali watu na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini kulikuwa na mtu mwingine ambaye aliitwa Lazaro. Lazaro aliishi kwenye nyumba ya yule tajiri, lakini yule tajiri hakumthamini wala kumjali kwa namna yoyote ile, na ikapelekea hata namna ya kula kwake huyu ndugu Lazaro kukawa ni kwa shida kweli kweli, na akatamani kujishibisha hata kwa makombo ambayo mbwa wamebakiza yeye, ili kusudi ale apate kuishi. Lakini kama ambavyo sisi tunaondoka baada ya maisha haya ninayokwambia, na hivyo ndivyo ilivyo. Ulifika wakati wa huyu ndugu Lazaro akawa ameondoka kwa maana ya kufa, na baadaye huyu tajiri naye akawa ameondoka kwa maana ya kufa. Sasa kilichofuata ni hapo kwenye upande wa pili wa maisha ambao ndio nataka nikutafakarishe siku ya leo. Na maisha yaliyoendelea huko yalikuwa ni katika sura mbili tofauti sana. Huyu ndugu Lazaro baada ya kufa alienda mahali ambapo ni pazuri pa burudiko, mahali pazuri ambapo ni pa starehe, mahali pazuri ambapo ni pa faraja. Na kwenye maandiko pale wametumia ya kwamba alienda mahali kifuani kwa Ibrahim. Manake alienda mahali ambapo ni pazuri, mahali ambapo ni pa faraja, pasipokuwa na bughudha wala shida yoyote iwayo ile. Na huyu ndugu tajiri naye alikufa. Baada ya kufa kwenye hayo maisha yaliyofuata baada ya maisha haya ambayo mimi na wewe tunayoishi leo, tajiri alijikuta yuko mahali ambapo ni kwenye shimo Ambalo la majuto na shida kede kede ambazo haziwezi kuelezeka na zikaeleweka kwa lugha ya kawaida au ya kibinadamu. Lakini kinachoainishwa hapo, huyu tajiri alikuwa mahali ambapo ni pa mateso ya hali ya juu sana. Alikuwa mahali ambapo kuna moto usioweza kusimulika na ukaeleweka vizuri. Ni mahali ambapo ilikuwa ni pa majuto ya hali ya juu, na kutokana na hali iliyokuwepo mahali pale, joto na moto na vitu vingine vyote ambavyo vilikuwa vinamkabili yeye huyu tajiri, akatamani angalau apate tone la maji la kuweza kuburudisha koo lake, apate uahueni fulani. Na anapataje? Ndio akamsihi Ibrahimu amwambie Lazaro angalau amsaidie kumletea tone la maji limburudishe. Sasa unaweza ukafikiria ni kwa jinsi gani huyu bwana alikuwa katika hali ya mateso na majuto ya hali ya juu, japo wakati yuko duniani hapa aliishi kwa starehe za kila namna ambapo alitaka na kufanya kila kitu, lakini kwa wakati huo hakuwa na nafasi tena ya kuweza kufanya vile vitu ambavyo alikuwa akivifanya huko nyuma. Na hapo anaona ule uthamani sasa na uhitaji kwa huyu mtu ambaye hakumjali wala kumthamini wakati akiwa hapa duniani, na alimwacha na kumwangalia kama takataka. Lakini wakati huo sasa ndio alikuwa anahitaji angalau msaada wake wa tone la maji. Lakini kwa bahati mbaya hiyo nafasi haikuwepo tena. Hiyo nafasi haikuwepo tena, kwa maana ya kwamba kulikuwa na utenganisho mkubwa kati ya mahali alipokuwepo Lazaro pamoja na Ibrahimu na yule ndugu ambaye ni tajiri, kiasi kwamba hakuna namna yoyote ya kuweza mtu kutoka upande huu kwenda upande ule mwingine. Na ndipo hapo huyu tajiri akakumbuka kichwani mwake ya kwamba nina ndugu watano huko nyuma, huko nyumbani nilikotoka, na kwa mateso ninayopata hapa na jinsi ambavyo ninaona mahali hapa, sitaki wale ndugu zangu wao pia wakaja kwenye hali ya mateso na majuto haya. Na ndipo hapo akamwomba Ibrahimu ya kwamba ninaomba angalau huyu ndugu Lazaro aende kule nyumbani awapelekee habari ndugu zangu ya kwamba huku kuna hali ambayo haisimuliki na wala haieleweki, kiasi kwamba sitaki na wenyewe waje wapate shida kama ambazo ninazozipata mimi. Lakini kwa bahati mbaya hiyo nafasi ya Lazaro kurudi tena huku duniani kuja kuleta habari za kule kwenye maisha baada ya maisha haya haikuwepo, na badala yake Ibrahimu akamwambia kwamba kule kuna kina Musa na manabii ambao wana wajibu wa kuambia hao ndugu zako watano walioko huko nyumbani. Sasa na mimi leo hii ninasimama kwa nafasi ya hao manabii na kina Musa ambao tupo duniani hapa leo wakati wa maisha haya, baada ya maisha mengine yatakayofuata. Na kwa neema hii ambayo wewe ndugu yangu umeipata ya kuipata hii habari, ni habari ambayo ni njema kweli kweli, na yamkini hii ambayo unaosikia ujumbe unaosikia wakati huu ukawa ni dakika za mwisho mwisho kabla ya safari yako kuwadia. Hakuna ajuaye, yamkini ni saa moja, masaa mawili, siku moja au siku mbili zinazokuja mbele, wewe ukawa umetwaliwa na umeondoka ukaenda kwenye maisha hayo ambayo ninazungumzia. Na hayo maisha hauwezi ukayabadilisha kwa namna yoyote, lakini una nafasi leo hii kuweza kuyabadilisha. Una nafasi ya kuweza kuyabadilisha. Una nafasi ya kuweza kuyabadilisha. Na namna ya kuweza kuyabadilisha, kwanza unatakiwa ujue na kutambua ya kwamba kwa akili zako, kwa nguvu zako, kwa uweza wako, kwa pesa zako, huwezi ukabadilisha chochote, isipokuwa unahitaji msaada wa ziada ambao utakusaidia wewe kuweza kubadilisha kile ambacho unakiishi, yamkini hupendi au hutaki, lakini kuna namna fulani ndani ambayo inakusukuma kufanya mambo ambayo kwa hali ya kawaida wewe mwenyewe unaona sio stahiki. Sasa kama ambavyo tumejifunza kwa habari ya Lazaro na tajiri, tajiri hakwenda motoni kwa sababu ya utajiri wake, lakini tajiri alienda motoni kwa sababu ya maisha ya anasa na maisha ya kutojali watu na maisha ambayo hayampendezi Mungu. Kama ambavyo yamkini ndugu yangu na wewe kuna namna fulani fulani ambavyo yamkini sio tajiri kama yule tajiri, lakini kuna maisha fulani ya anasa unayoishi ambayo kwa hakika kabisa unajua ndani yako hayampendezi Mungu. Na Lazaro hakwenda mahali pazuri kwa sababu ya umaskini, la hasha, Isipokuwa Lazaro alienda mahali pazuri kutokana na moyo wake wa kupondeka na kumcha Mungu. Japo hatujaelezwa in details kila kimoja, lakini kipata nafasi wakati mwingine tutaelekezana vizuri. Sasa basi, leo hii mimi na wewe ambao tuko hapa duniani tunaishi, tunatembea, tunakula, tunafanya vitu vingine vyote, tuna nafasi ya kuweza kutengeneza na kujiandaa kwa ajili ya safari ambapo ikiwadia, iwe ni siku moja mbele, dakika moja mbele, mwaka mmoja mbele, tuwe na nafasi nzuri ya kwenda mahali ambapo alielekea huyu Lazaro. Tusiende mahali ambapo alielekea yule ndugu tajiri, lakini hatutaenda mahali pa Lazaro, mahali ambapo ni pazuri, kwa sababu ya sala au swala za kuswaliwa au kusaliwa na wapendwa wetu na viongozi wetu wa dini baada ya kufa. Sikia nikwambie ndugu yangu, yale hayabadilishi chochote kile. Ile ibada inayofanyika wakati wa mazishi haisaidii wala haibadilishi chochote kwa mtu ambaye tayari ameshafikwa na mauti, na badala yake ni sehemu ya kujifunza kwa sisi ambao tunakuwa bado tupo hai. Sasa basi, usitegemee ya kwamba kuna mchungaji, kuna askofu, kuna padri, kuna shehe atakuja kuombea baada ya wewe kufa ili kusudi ya kuepushe na ule moto ambao utaenda kukabiliana nao. Hapana. Una nafasi leo ya kuweza kubadilisha, una nafasi leo ya kuweza kutengeneza kesho yako ya maisha baada ya maisha haya. Kama ambavyo unaweza ukajiwekezea vitu hapa duniani ukijiandaa kwa ajili ya maisha ya baadaye ya hapa duniani, na ndivyo hivyo, chonde chonde unatakiwa utengeneze mazingira na namna ya kuweza kutengeneza maisha yako mazuri baada ya maisha haya. Mpendwa, sina muda mrefu sana wa kuweza kuzungumza na wewe, lakini kwa kuwa tuko pamoja na endelea kufuatilia video hizi, tutazidi kufundishana, kuelekezana vitu kadha wa kadha kiundani zaidi. Sasa kwa hatua ambayo unahitaji kuichukua kwa sasa, ili kusudi sasa uanze kutembea katika ule mlolongo ambao itakuwa ni mwanzo wa wewe kufika mahali ambapo kuna maisha mazuri ambayo tunayaona kama ambavyo ilivyokuwa kwa ndugu yetu Lazaro. Hakuna namna nyingine yoyote ambayo wewe unaweza ukaipata ya kuweza kupeleka mahali ambapo ni pazuri, isipokuwa ni katika njia moja tu, ni katika njia moja tu au namna moja tu, ambayo hiyo ndio itakuhakikishia kwenda mahali ambapo ni pazuri baada ya maisha haya, na njia hiyo ni Yesu Kristo peke yake. Na ukisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 14 na katika ule mstari wa 6 utakuta mahali hapo pameandikwa kwa habari ya Yesu mwenyewe akijieleza ya kwamba mimi ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Maana yake hakuna namna nyingine ya kuweza kumfikia Mungu baada ya maisha haya isipokuwa ni katika njia ya Yesu Kristo peke yake. Sasa ndugu yangu, sikia nikwambie, chukua maamuzi leo hii. Hatua ya kwanza unatakiwa kuokoka. Na tunaposema kwa habari ya kuokoka, maana yake ni kuachana na maisha mengine yote ambayo unajua wewe mwenyewe kabisa ya kwamba ni maisha ambayo hayampendezi Mungu. Lakini kwa hali ya kawaida wewe huwezi ukajiongoza, kwa sababu mwili siku zote unaishi na kufanya kwa kushindana na roho. Kwa hiyo unahitaji usaidizi wa Roho Mtakatifu ambaye atakayekusaidia kwa mambo ambayo kwa akili zako wewe umeshindwa kuweza kuyafanya. Sasa basi, hatua ya kwanza na ya msingi sana ni kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na Yesu Kristo unampokeaje? Na kuokoka kunaanza. Kuokoka kunaanza kwa namna ya wewe kukiri, kufanya ukiri. Na kama ambavyo umekuwa ukiona watu kadha wa kadha serikalini katika kuapishwa wanafanya ukiri juu ya kile ambacho wameamua, wamekubali, wameridhia kuweza kufanya kwa ajili ya kukisimamia. Na wewe nitakuongoza sala ambayo ni sala ya toba, ambayo sasa itakuwa ni mwanzo wa wewe kuanza maisha yako ya kuanza kukulia wokovu. Leo utaokoka na utakuwa kiumbe kipya, na kuanzia hapo Roho Mtakatifu ataingia ndani yako na kubadilisha chochote kile ambacho yamkini kimekuwa kikuzuia kuweza kuishi katika maisha ambayo kwa hakika unajua kabisa haya ndio maisha ambayo yanastahili kuweza kuishi.
Sasa ndugu yangu, mahali hapo hapo ulipo, yamkini uko nyumbani, yamkini uko ofisini, yamkini uko barabarani, yamkini uko mahali popote pale, yamkini uko shuleni, mahali popote pale, chukua nafasi hii ya utulivu. Kama unatembea simama, kama umekaa kaa katika hali ya utulivu, nami nitakuongoza sala hii ya toba katika maneno machache ambayo utakaonifuatisha, na baada ya hapo utachukua namba zangu zilizoko mahali hapo kwa ajili ya kuniambia kwa habari hii ya wokovu ulioipokea, ili kusudi tuende kufundishana na kuelekezana zaidi kwa habari ya ushauri na mambo mengine yote yatafuata. Sasa mahali ulipo, fatana nami kwa maneno haya. Sema: Bwana Yesu, asante kwa neno lako ambalo umesema nami siku ya leo. Ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya katika maisha yangu. Kuanzia leo, mimi kwa hiari yangu mwenyewe ninakupokea ewe Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo hii, ee Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, uniwezeshe kuishi maisha ya utakatifu. Asante Yesu kwa wokovu huu. Amen. Basi kuanzia leo, kuanzia sasa, wewe tayari umechukua hatua ya kwanza ya kuokoka, na baada ya hapa sasa, chukua namba yangu, niandikie message, weka comment yako mahali hapo kwa chochote kile, kwa swali lolote lile, kwa maulizo yoyote yale, tuwasiliane, niweze kukuelekeza namna ya kuweza kukulia wokovu ili kusudi uweze kujisimamia na hatimaye safari yako ya maisha baada ya maisha haya iwe ni nzuri ambayo utaifurahia, uwe na.